Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Tunaona klabu mbalimbali kupitia dirisha dogo la usajili zinaendelea kuimarisha vikosi vyake kwa kusajili wachezaji, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao wataenda kwenye timu nyingine kwa mkopo ili waweze kuimarisha viwango vyao, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wataachana na timu na kwenda kujiunga na timu nyingine. Tumeona kila timu imefanya vizuri kabisa kwenye hizi mechi ambazo zimeshachezwa kwa raundi ya 14, 15, lakini pia leo tutashuhudia michezo mingine ya raundi ya 16. Klabu ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambazo hadi hivi sasa zinafanya vizuri kabisa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Tuliona usajili wao wa dirisha kubwa la usajili ulikuwa ni usajili mkubwa hadi kwa sasa. Niseme kwamba matokeo wanayoyapata Yanga Sports Club ni kwa sababu ya usajili mkubwa ambao waliufanya, na usajili ambao ulidaiwa kuwa na thamani ya bilioni 2.5 mara baada ya kushusha majembe wa kimataifa, lakini pia na wachezaji wengine wa kitaifa. Tukiangalia kwa wachezaji wa ndani ambao Yanga Sports Club wamewasajili na wameonekana kuwa msaada mkubwa sana kwenye kikosi chao cha kwanza, tunaangalia upande wa mabeki. Hapa tunamwangalia Kibwana Shomari, lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto wamesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021. Niseme kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya safu ya ulinzi ya Yanga iendelee kuwa imara zaidi, lakini pia kupitia dirisha dogo la usajili Yanga Sports Club wataendelea kufanya usajili mkubwa kwa kusajili wachezaji ambao watakuja kuziba zile nafasi ambazo zitabaki wazi au zile nafasi ambazo zinaonekana kuwa na mapungufu kwa mapendekezo ya kocha. Kuna baadhi ya sehemu ambazo wataongezea wachezaji kutoka timu nyingine ili Yanga Sports Club waendelee kushikilia namba moja, lakini pia waendelee kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Na nadhani nilishakuletea list ya wachezaji ambao watatemwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia na wachezaji ambao wengine watasajiliwa. Tetesi zinaendelea kuonekana kwenye sehemu mbalimbali za vyanzo vya habari kwamba kuna wachezaji ambao watajiunga na Yanga Sports Club. Lakini pia niseme kwamba siku ya jana Yanga Sports Club kuendelea kuwa na kikosi imara, wameamua wamuongezee mkataba mchezaji wao ambao ni kiungo fundi kabisa wa kimataifa wa nchi ya Rwanda anayefahamika kwa jina la Haruna Nikizimana Niyonzima. Haruna Nikizimana Niyonzima ni miongoni mwa mafundi kabisa, yani ni miongoni mwa viungo ambao ni mafundi. Tukitaja viungo ambao ni wazuri sana kwenye soka la hapa Afrika Mashariki, huwezi kuachana na Haruna Niyonzima. Japo kwenye mechi kadhaa alikuwa achezi ni kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale, lakini ni miongoni mwa wachezaji wazuri, na Yanga Sports Club kutambua umuhimu wake wameamua wamuongeze mkataba mwingine wa mwaka mmoja. Kuna baadhi ya watu ambao walileta tetesi za kwamba Haruna Niyonzima ataondoka Yanga mara baada ya mkataba wake kuisha, lakini Yanga Sports Club kwa sababu wanamuhitaji na wanaona naye ni miongoni mwa watu ambao watafanikisha jambo lao la kutoa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021, wameamua muongezee mkataba mwingine wa mwaka mmoja Haruna Niyonzima, kitendo ambacho wamekifanya siku ya jana jioni na rasmi wakamtambulisha kupitia akaunti yao ya Instagram ambao ndo akaunti rasmi ambayo inatoa taarifa zote kuhusiana na Yanga Sports Club kwamba Haruna Niyonzima ameongezewa mkataba mwingine. Je, usajili au kumuongezea mkataba Haruna Niyonzima unazungumziaje kuhusiana na jambo hilo? Na tukiangalia siku kadhaa ambazo zimepita alikuwa chezi kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale. Na je, unahisi atakuwa moja ya mchango Yanga Sports Club kuelekea kutoa ubingwa? Share maoni yako kwenye comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.